Ndio.
Tunatoka kwa Young Africans ambao nao wana story tena ambayo imejiri, na story hiyo ni safari yao Young Africans kuelekea kule South Africa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki.
Mhm.
Ni leo tunaye afisa habari wa timu hiyo ambaye alizungumza hilo hapo jana. Ina tafsiri gani Gift Choni, Yanga kukutana na timu ambayo inacheza na timu kama Bayern, Borussia Dortmund, BVB, lakini pia timu nyingine huko Ujerumani? Tunafahamu.
Ni tafsiri moja nzuri sana na tafsiri moja kubwa kwamba tayari timu zetu zimeanza kuwa, jicho limekuwa kubwa sasa. Watu wengi wanazitazama kwa sababu hapakuwa na bahati ya kucheza na aina ya timu kama hizi kwa miaka ya hivi karibuni. Kuona sio miaka ya hivi karibuni, yani toka miaka na miaka kusikia kwamba timu ya Tanzania hapa imecheza na timu kutoka Ulaya imekuwa ni kitu cha nadra sana. Sasa inapotokea nafasi ya kucheza na timu kama Augsburg, timu ambayo inaweza kupambana kuhakikisha kwamba inasalia kwenye ligi kuu nchini Ujerumani, sio kazi nyepesi, ni shughuli ambayo inahitaji kazi ya ziada. Unakutana na timu kama za Ujerumani na kama Bayern Munich, Borussia Dortmund. Msimu uliopita Augsburg ameweza kumaliza akiwa nafasi ya 11, sio nafasi ndogo kwenye ligi ya Ujerumani Bundesliga. Kwa hiyo hili litakuwa ni jicho kwamba hizi timu zinaendelea kufahamika kwa namna gani, ambapo Young Africans watatoka hapo kwenda kucheza na Augsburg. Huo mchezo utakapokamilika kwa matokeo yoyote yale, Augsburg watakaporudi nchini Ujerumani, hii itakuwa ni kumbukumbu tayari imewekwa kwenye records, kwenye vitabu. Hii kitu imeandikwa kwamba Young Africans wacheza na Augsburg, na Augsburg watakuwa na mambo ya kusimulia huko watakapokwenda, na inaweza ikawa ni njia ya baadaye sasa kuwaambia Augsburg kuweza kuja hapa kushiriki Tanzania hapa hapa, au kuweza kuita timu nyingine kutoka Ujerumani kuja kushiriki hapa, au hata mataifa mengine, kwa sababu
Mm. Mm. Yaani kuna wakati tusishangae tukaona siku ya Mwananchi tukaiona timu nyingine kutoka Ujerumani, labda Wolfsburg, nao wametua hapa, wako pale.
nyingine kutoka Ujerumani inakuja hapa, kwa sababu wanakuwa wameshatengeneza mahusiano ambayo ni mazuri.
Sawa sana.
Ukaona siku ya Mwananchi na nilia natua hapa.
Eh.
Kuna kipindi kuna mashindano yalikuwa yanachezwa hapa, kuna timu ambazo zinakuja kucheza hapa za Kenya, za wapi.
Mm.
Kuna kipindi hata timu kutoka Ulaya Sevilla iliweza kuja kucheza hapa.
Mm.
Kibaya kinachokosekana ni consistency, ule mwendelezo. Yani inatokea watu wamecheza leo, inapita miaka mingi tena inakuwa ni kama kitu kipya tena inapokuja kutokea.
Mm.
Hata Everton aliwahi kuja kucheza hapa, lakini alicheza pia na timu kutoka haikuwa ya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama vikiwa na mwendelezo, ina maana tunaendelea kulitangaza soka letu kwenye mataifa ya mbele. Sasa hapa ninachotaka kukizungumzia ni exposure.
Mm.
Yaani Yanga watakapokwenda kucheza na Augsburg, timu ambayo uchezaji wake na namna ambavyo sisi tunacheza hapa ni tofauti, open play, namna ambavyo wanagusa wanaachia, kuna kitu cha ziada ambacho wanaenda kukipata.
Mm. Mm.
Na hiyo exposure, kuna muda kama ulivyozungumza siku ya Mwananchi hapa, unashangaa Borussia Dortmund anadondoka hapa kuja kucheza na Young Africans.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona vinajenga, lakini ni pre-season moja bora sana, kwa sababu ni pre-season ambayo itakupa test ya timu tofauti tofauti. Unapata test ya timu ambayo itakuwa inacheza open play, wanagusa pasi, wameachia, wameondoka. Timu ambayo inaweza kucheza counter attacking football. Augsburg wanaweza wakalinda timu nyingi za Ujerumani, wakatupa mipira mirefu, watu wakakimbia.
Mm.
Ukaona namna gani ambavyo unaweza ukajidefend kwenye aina hiyo ya timu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya ziada ambavyo wanakwenda kuvipata kama Young Africans.